Tunawashukuru kila mmoja kwa kufika ili kuzindua pamoja nasi kuanza safari yetu ya sala pamoja nasi kwa miaka 5, kila mwaka ukiwa na lengo lake maalum. Na niomba niendelee kueleza lengo la mwaka unaofuata, mwaka kesho, ambao unaanza Julai 29 hadi Julai 29, 27. Mwaka huo tutatafakari juu ya Mtakatifu Yosefu, baba mlishi wa familia takatifu ya Nazareti na mlinzi wa kanisa letu. Tafakari ikiwa juu ya moyo wa familia, sisi kama wanashirika, haki na uaminifu, kuwaombea mapadri ambao ni wasimamizi wa familia ya Mungu katika parokia walizokabidhiwa kuhudumu. Julai 29, 2027 hadi Julai 29, 2028, tafakari yetu itakuwa juu ya Marta Mtakatifu, somo wetu. Hii ni siku ambayo shirika letu lilizinduliwa rasmi, na kutoka kwa Mtakatifu Marta tutatafakari ukarimu, kuwaombea wafadhili wetu, kuombea nia mbalimbali za shirika, kuwaombea watawa wetu bila kuwasahau viongozi wetu wa shirika na kuombea kanisa zima la Mungu kwa ujumla. Julai 29, 2028 hadi Julai 29, 2029, tafakari yetu itakuwa juu ya Mungu Roho Mtakatifu, kutafakari juu ya maisha yetu ya wakfu, juu ya utume wetu wa uinjilishaji na hasa katekesi, pia kuombea miito katika kanisa, kuombea utume wa katekesi katika kanisa letu la Musoma na dunia kwa ujumla. Julai 29, 2029 hadi Julai 29, 2030, ambao ni mwaka wa mwisho, mwaka wa Jubilei, tutatafakari ukuu wa Mungu, Mungu Baba. Hivyo kutafakari juu ya huruma ya Mungu, msamaha na shukrani, kumshukuru Mungu, kumshukuru sana Mungu kwa zawadi ya jimbo letu la Musoma, kuliombea jimbo letu na hasa baba askofu wetu na uongozi wote wa jimbo letu tangu kuanzishwa kwake. Kama kanisa la kisinodi, kama tulivyosema kanisani, tunawakaribisheni nyote mshiriki nasi katika kujichumia neema hizo za jubilei kwa kipindi hicho cha miaka 5. Pengine mnajiuliza mbona hatujaongea juu ya msalaba mtakatifu? Kama shirika tulipozindua, kanisa lilipozindua jubilei kuu ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, sisi tunatembeza msalaba mtakatifu katika nyumba zetu zote, na sasa hivi huo msalaba uko convent ya Masista Itigi. Asanteni sana.